Sasa basi, sasa basi, yani majungu sasa, manake fitna sasa, manake hasadi sasa, manake magomvi sasa. Sasa ni wakati wa maendeleo khalas. Saha? Sahihi? Muda tulionao ni mdogo, safari tulionayo tunakotoka ni mbali. Najua kama tunakotoka ni mbali, lakini tunakokwenda kama sio sasa, baadaye miongoni mwetu hapa atafika akhera, ni karibu sana, ambao Mungu anasema nyinyi mnaona mbali, sisi tunaona karibu. Na kwa namna ilivyo, maimamu lazima walipwe. Wanalipwa kutoka kwenye vyanzo gani? Wanalipwa kwenye vyanzo gani? Wanatoa kwenye vyanzo gani tunawalipa maimamu? Ili maimamu hao wawe adil, tunawalipa kutoka kwenye vyanzo gani? Kwa shilingi hizi 100 100 hii, alafu tunataka maendeleo. Alafu 100 100 hizi hizi, imamu akivaa kanzu nzuri ndio mashallah, hizi 100 hizi zinanunua kanzu hizi, hizi hela zinanunua kanzu hizi, hizi zinanunua kanzu, zinanunua kanzu hizi, hizi hela zinanunua kanzu. Maji ya kuchikilia udhu hapa hizi hazitoshi. Waislamu tubadilike. Kauli aliyosema Mufti, tubadilike. Tusibadilike kwa midomo, tubadilike kwa vitendo. Hasa nahitaji Waislamu wa mkoa wa Singida wabadilike kwa vitendo. Kwa wakati wangu huu nilionao. Na sio Waislamu tu, nyinyi wa Tanzania msigombane, na sio Watanzania tu, enyi watu wa msikiti mmoja, msikiti wa Ajibu, msigombane. Sio tu watu wa msikiti wa Ajibu tu peke yake, ya Ahlu Shelui msigombane. Sio hivyo tu, enyi watu wa mkoa wa Singida msigombane. Nyinyi watu wa nyumba moja, familia moja, ukoo mmoja, mkigombana mtapata gonjwa la kiharusi, mtapoza. Kila anayepata gonjwa la kiharusi nguvu zake zinafanyaje? Zinatoweka. Alikuwa anaweza kwenda, hawezi kwenda. Alikuwa anaweza kusema, hawezi kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuwa hakuna, nguvu zimetoka. Sasa Mungu ametahadharisha hili kuanzia mataifa. Baada ya mataifa kaja kwenye kaya, baada ya kwenye kaya kaja kwenye mawilaya, kwenye wilaya, kwenye misikiti. Maana yake nini? Maana yake hivi, taifa lolote lenye magomvi halina maendeleo. Ndio gonjwa lenyewe hilo la kupoza. Msikiti wenye magomvi hauna maendeleo, ndio gonjwa lenyewe la kupoza. Kaya yenye magomvi, mume na mke hawana maelewano, ni magomvi tu, kila kukicha ni magomvi, mpaka na watoto wanaingilia magomvi. Familia hii ya baba mdogo na baba mkubwa haielewani, kinachofuata ndani yake ni gonjwa la kupoza. Familia hiyo haitaendelea. Wilaya yenye kudumu na magomvi, wilaya hiyo haitaendelea, kwa maana itakuwa imepata gonjwa la kupoza. Itatoweka nguvu zenu, yani umoja wenu, ile itisamu aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa itisamu haipo. Ndio maana leo Waislamu hali zetu zimekuwa duni kwa sababu ya kuendekeza magomvi. Hatuna fursa ya kukaa kujadiliana mambo ya maendeleo. Leo tuna walimu, hapana walimu wenye dhiki, wenye shida, wenye hali duni, watu wasio na thamani mbele ya jamii, kama walimu wanayesomesha dini ya Qur'an, dini ya Kiislamu. Wanaosababisha walimu hawa wawe duni ni sisi Waislamu tunaoendekeza magomvi, na sisi hao hao ndio tunawarudi hawa walimu kuwaona matapeli wakivaa.
Walimu zetu ambao wanaotusomeshea watoto wetu, ambao wanawatengeza watoto wetu waweze kujua heshima ya baba ikoje, heshima ya mama ikoje, aweze kujua kwamba sala yake inakuwaje, akhira yake ikoje, dunia yake ikoje. Haya magomvi ndiyo yanayosababisha tuweze kupiga maktaimu hapa miaka na miaka, tusipige hatua za maendeleo. Haya yote yameshindwa kupatikana katika fikra za Waislamu kwa sababu ndani ya Waislamu kumejaa fikra ya magomvi, na fikra ya magomvi huleta upofu. Hakuna anayetaka kukaa tujadili watoto wetu hawa tunawafanyaje. Hatujatengeneza misingi. Sasa kwa wakati huu ambao Mungu ndo ametaka mimi kuwepo hapa, narejea tena kusema magomvi kwa sasa basi na hayana nafasi. Nafasi tulionayo sasa, Waislamu wake kwa waume, watoto kwa wazee, vijana kwa wazee, nafasi tulionayo sasa ni kutazama maendeleo ya mkoa wa Singida yanapatikanaje. Basi akitaka mtu kuja kwangu aje na fikra hizi, asije kwangu mtu na fikra fulani hafai, imamu hafai, shekhe wa kata hafai. Unataka hafai nani? Kwa mfumo